Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa habari ya kongamano la kimataifa la kisayansi la maji tangu kuasisiwa chini ya chuo hiki kwa mara ya kwanza mwaka 2022, chuo cha maji sekta na sekta nzima na conference delegates wamefaidika na kunufaika sana. Baadhi ya mafanikio ambayo chuo na sekta ya maji na wadau mbalimbali wamenufaika nayo ni pamoja na kufungua fursa za mashirikiano kitaifa na kimataifa, kuongeza kutambulika kwa huduma zinazotolewa na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi, kupanua wigo wa uelewa wa upashanaji habari zenye majibu ya changamoto zinazokabili nchi mbalimbali, kupata masoko ya biashara, kujifunza, kuimarishana kitaalamu na kitaaluma, pamoja na kuleta uelewa wa pamoja katika changamoto kubwa zinazoikabili dunia katika muktadha wa maji safi, usafi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninaomba kukutaarifu kuwa Chuo cha Maji kimeendelea kuwa sehemu muhimu ya maendeleo ya sekta ya maji kupitia ufundishaji na uzalishaji wa wataalamu wa sekta ya maji, pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu na kufanya tafiti ili kushughulikia changamoto zinazoikabili sekta ya maji nchini. Kongamano hili ni sehemu ya kuimarisha na kuwezesha upatikanaji wa mawazo mapya, ubunifu na uibuaji wa mbinu mpya za kushughulikia changamoto ya maji na usafi wa mazingira nchini. Chuo cha Maji kimeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuzalisha wataalamu na kufanya tafiti ambazo zinazohusiana na changamoto ya wizara yetu ya maji. Kwa kweli tulifanya kikao na bodi ya Chuo cha Maji na management ya Chuo cha Maji. Haya mafanikio ambayo tunayoyapata Wizara ya Maji, hatuwezi kuacha kushukuru mchango wa chuo chetu cha maji. Piga makofi mengi sana kwa chuo chetu cha maji.
Majibu ya changamoto zinazohusu maji na uondoshaji wa maji taka ni jukumu linalohitaji nguvu ya pamoja ya wadau wote wa maji ndani ya nchi zetu na jumuiya ya kimataifa. Lakini pia linagusa vipengele vingi, na baadhi ya maeneo muhimu ya kutazama na kujadili ni namna ya kuhakikisha usalama na uendelevu wa rasilimali za maji, utupaji sahihi wa taka za sumu na hatarishi, kuweka mifumo endelevu ya kutenganisha aina mbalimbali za taka ngumu, matumizi ya maarifa asilia, indigenous knowledge, katika management ya rasilimali maji kama vile upandaji wa miti asilia ambayo ni rafiki wa maji katika maeneo ya vyanzo vya maji na ardhi oevu, na utafutaji wa rasilimali fedha kuwezesha utekelezaji wa afua mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na management ya rasilimali za maji. Kwa hiyo maana yake wadau wote lazima tushirikiane kupata majibu ya changamoto zinazohusu maji, lakini pia uondoshaji wa maji taka katika mito yetu, katika maziwa na katika bahari. Tafiti zinahitajika sana katika management ya rasilimali maji. Maji ni uhai. Maji ni chakula. Maji ni uchumi. Maji ni usalama. Lakini pia maji huwezi ukayatenganisha na mazingira, na mazingira huwezi ukayatenganisha na maji, vinategemeana. Kwa hiyo tafiti katika sekta ya maji ni muhimu ili kutupatia maarifa mapya na uelewa mpana kuhusu upatikanaji na ubora wa maji yaliyoko chini ya ardhi au juu ya ardhi, na kuhakikisha uendelevu wa rasilimali yenyewe. Aidha, ninashauri tafiti zielekezwe kujibu changamoto zinazokabili management ya rasilimali za maji na hususan katika maeneo yafuatayo. Kwanza ni kubaini, kuotesha na kutunza miti ya asili ambayo inafahamika katika maeneo mbalimbali ya kila wilaya au mkoa katika nchi ambayo inajulikana ni rafiki wa maji, ili iweze kupandwa na kutunzwa kwenye vyanzo vya maji na mabakuli ya maji, catchment areas. Lakini pili, eneo lingine ni kusambaza teknolojia rahisi, endelevu na ya gharama nafuu ya kuvuna maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, sambamba na uchimbaji wa mabwawa na kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua ambayo yanatiririka ili tuyatumie kwa ajili ya umwagiliaji wa mashamba na kukidhi mahitaji ya mifugo yetu. Lakini tatu ni kuhimiza na kukuza kilimo janja, smart agriculture, na hususan kupitia utafiti wa mazao yanayohitaji maji kidogo na yanayostahimili ukame, pamoja na ufugaji endelevu ambao unazingatia uhifadhi wa mazingira. Eneo la nne ni namna bora ya kurejesha uasili wa maeneo yaliyoharibiwa na mmomonyoko wa udongo au ukame wa muda mrefu, yani arid and semi-arid regions. Lakini pia ni muhimu kubuni mifumo, mbinu na hata motisha ya kutunza vyanzo vya maji na ardhi oevu, sambamba na kuianisha matumizi ya maji kwa binadamu, mifugo na wanyamapori. Eneo la tatu ninalopendekeza kwenu la utafiti ni kubuni mikakati ya kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama na huduma za uondoshaji maji taka kwa wote na kutoa kipaumbele kwa jamii zilizo katika mazingira hatarishi. Na hii ni pamoja na kuhakikisha masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanajumuishwa katika mipango ya kila nchi ili kuendeleza matumizi bora ya maji na mifumo ya uondoaji maji taka na kujenga uwezo wa jamii kutambua, kuhimili na kukabiliana na matukio ya hali mbaya ya hewa. Eneo la nne ninalopendekeza kwenu la utafiti ni uchafuzi wa rasilimali za maji katika mataifa yetu ya Afrika, ikiwa ni muhimu kubaini kasi na aina ya uchafuzi, wahusika ni akina nani na utatuzi wa changamoto hiyo.